Ya watu ni hiyo kuchangia. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Yaqulu alayhi salatu wassalam, arrahimuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa adhim na ni neema kubwa kwa Allah tabaraka wa taala kutujalia kuwa insha Allah taala biidhnillahi wa bimashiatillahi, tukiwa hai na uzima, kesho biidhnillahi tutaanza Ramadhani moja, na kuna wale ambao kwamba leo wameanza Ramadhani moja. Ndugu zangu Waislamu, nimetanguliza hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale ambao kwamba watakaokuwa na sikitiko wasikitikie viumbe vya Allah tabaraka wa taala, yarhamuhumur rahman, basi Allah tabaraka wa taala naye pia atawasikitikia. Kisha Mtume anasema irhamu man fil ardhi, wasikitikieni wale ambao kwamba wako katika hii ni ardhi, yarhamukum man fis samaa, atawasikitikieni aliyokuwa mbinguni. Madamu huu ni mwezi wa kuhurumiana, ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana ajwadu nnas, Mtume alikuwa ni mtoaji sana, lakini kiingia Ramadhani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtoaji zaidi. Kwa hivyo naihimiza nafsi yangu na kuikumbusha ya kwamba tuwe ni watu watakaokuwa katika safu ya kwanza wenye kuwasaidia watu, ni watu ambao kwamba katika safu ya kwanza ya kuwaangalia wale ambao kwamba hawana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye kwamba atakayemfuturisha aliyefunga, Allah tabaraka wa taala atamwandikia ajri ya yule ambaye kwamba aliyefunga, na bila yule ambaye kwamba aliyefunga kupunguziwa kitu chochote katika thawabu zake. Kwa hivyo ni neema kubwa. Kwa hivyo nawasia wale ambao kwamba Allah aliwapatia wenye nacho waangalie wale ambao kwamba hawana, na vile vile pia nawahusia wale ambao kwamba hawana wasijidhalilishe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man tawadha rafa'ahu Allah, man takabbara kasarahu. Wewe ukiwa tayari kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala na kujiteremsha kwa Allah, Allah atakupa. Kisha usibabaike na riziki, kwa sababu riziki iko katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Tusiwe ni watu wenyewe kubabaikia watu, ni watu wenye kujidhalilisha. Na usia na kuwanasihi pande zote mbili. Pande ya kwanza kwa wale wanaotoa, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia nafasi, imma ni yako wewe mwenyewe binafsi ama ni mtu amekukabidhi amana, mogope Allah tabaraka wa taala, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adil amana ila man itamana, tekeleza amana. Mtu amekupatia, amekuona kwamba wewe ni mwaminifu, basi itekeleze, usije ukajipamba. Moja katika sifa za nani? Za watu wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tu'mina khana, wale wanafiki wakiwaaminiwa hufanya khiana. Kwa hivyo tumogopeni sana Allah tabaraka taala kwa wale ambao kwamba watakaopatiwa amana, kuwafikishia Uislamu ile amana uliopatiwa wafikishie kwa namna ile ile ambayo kwamba ulivyopatiwa. Usije ukajaza nyumbani kwako vitu ambavyo kwamba ni haki za Uislamu, ikawa unakula moto na kuwalisha familia yako moto. Vile vile pia tunawahusia wale ambao kwamba ni wenye kupokea wamuogope Allah tabaraka wa taala na wasijidhalilishe nafsi zao. Ikiwa unajua kwamba kuna sehemu ambayo kuna watu wameandikwa majina au wamepatiwa kadi au wameambiwa fulani na fulani njoo, wewe ukuambiwa, haina haja kujidhalilisha, kujiaibisha, kwenda kutukana na watu, kujinyongesha mbele za watu. Wewe subiri ile riziki yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema riziki ya mwanadamu inamfuata mwanadamu kama vile ajali yake inavyomfuata. Kwa hivyo sababu hata ukiwa chini ya shimo, riziki yako itakufuata pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyatekeleza yale yanayomridhisha Allah tabaraka taala katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wale ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya. Wenye madeni kwa baraka mwezi kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipie. Wenye matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatatulie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.